Wakati mtu anatia bidii na Mwenyezi Mungu ameamua kumbariki, huwezi kuzuia. Utasema yote, lakini naye atazidi kusonga mbele na wewe utazidi kubaki pale pale, kwa sababu unajaribu kupingana nguvu za Mwenyezi Mungu. So dakta mpenzi msikilizaji, na karibu tena katika idhaa yetu ili tukaweze kushirikiana, tukajulishane, tukakumbushane na vile vile pia tukapate kupatiana wosia ili tukajenge jamii yetu. Na leo nataka kuongelea itikadi za mzembe ama uzembe ama mzembe ni nani? Kwa kweli mzembe ni mtu yoyote yule ambaye amekataa kufanya bidii, amekataa kufanya bidii kwa jambo lolote lile ambalo liko mbele yake, ama mambo yote ama majukumu yale yanayomhusu. Mzembe ni mtu ambaye kwa hakika hapendi kujishirikisha ama hataki kabisa kufanya chochote kile ambacho kinaweza kumuinua ama kumtoa katika hatua moja hadi hatua nyingine. Hivyo basi watu tuko tofauti. Wako wale watu ambao wamejizatiti na wanatia bidii kwa kila jambo, kwa kila chochote kinachokuja mbele yao. Basi utapata kwa wakati mwingi watu hao huenda wakafaulu, na wanapofaulu inakuwa kinyongo kwa wale wazembe ambao wako karibu nao ama wanawajua ama wanawatambua. Karibu sana mpenzi msikilizaji, tupate kuchambua tujue wazembe itikadi zao nazo zinakaa namna gani. Mahali kwingi ambapo utapata watu wako wengi na kila mmoja anafanya mambo tofauti kidogo, basi utapata pale huwa kuna kuangalia. Unapata kuna mtu mmoja anaangalia yule mtu mwingine, anajaribu kuangalia mambo yake anafanyaje, je, anainuka ama anajiendeleza namna gani? Basi pale utapata wako watu wale ambao wako na ule wivu mzuri. Wivu mzuri ni kusema wakati unapoona mwenzako anafanya kitu naye anapata kufaulu na kitu kile kinapata kumuinua, basi ni chanzo kizuri hicho ambacho umeweza kukiona ama kukipata, ambacho kinakuelekeza, kinakuwa kama kielelezo kwako, ili nawe pia uende ukafanye vyema ili ukapate kufaulu na kusonga mbele. Na yako pia wale ambao wanapoona mtu anapofanya bidii ama anapofanya kitu akatoka katika hatua moja akaenda nyingine, basi unapata wanalimbikiza mambo ya kujiliwaza rohoni mwao. Utapata wengine wanasema tunajua huyo mshirikina, tunajua huyo Illuminati, tunajua huyo kaiba. Hayo ni matamshi wakati mwingi yanasemwa na wazembe, watu ambao wamekataa kufanya bidii. Ndiyo, hatukatai wako wale ambao wanatumia njia zingine, njia za giza kufaulu, bali wako watu wanatia bidii, watu wanarauka asubuhi, watu wamejikokota, wametoka katika usingizi, wanajituma kila asubuhi, wanajituma. Wewe umekaa tu hapo umezembea, kazi yako ni kuamka na kukaa kitako, upate kiamsha kinywa ule, utafute mahali pa kwenda kupiga domo, na wenzako wamerauka asubuhi na mapema, jogoo wanapowika wako nje, wanajisumbua, wanajiudhi, wanajihusisha, wanatafuta. Pale wanapopata, wanapokuja kukaa chini kitako, wewe unaanza kuwaonea wivu, wewe unaanza kuwasemea vibaya, na vile vile pia unabaki hapo hapo, ili hali wao wanapata kusonga mbele. Wewe unabaki tu kila siku itakuwa, wewe utabaki kila siku itakuwa tu ni kinyongo, kila siku tu ni wivu. Na unapowaona hata unaona soni, unaona haya, unaanza kujificha ficha, unajitenga nao kwa sababu wewe hufanyi bidii, umejiachilia. Watu wanajituma kazi sehemu za mbali, wanaenda huko, wanahangaika, wanashinda huko, wanajaribu kupeana masuluhu katika mambo tofauti tofauti, ili tu wakaweze kupata kitu ambacho watakuja kukaa chini wanapopumzika ili wafurahikie. Wewe hufanyi kazi, wewe hujihusishi na chochote, wewe yako imekuwa ni domo peke yake. Mpenzi msikilizaji, ukiwa wewe ni kijana na unaanza tabia kama hizo, basi maisha yako hayana mwelekeo, utapata shida sana, haswa siku za mbele. Unachotakiwa, unapoona watu wanafanya bidii na unapoona kuna matumaini ya kufaulu, basi wewe jiunge nao. Amka mapema pia wewe, fanya bidii.
Kama ni chochote kile ambacho unaona kiko mbele yako na uko na nafasi ya kufanya, fanya bidii na zingatia umakini kwa chochote kile unachofanya ili ukaweze kufaulu, ukasonge mbele. Usipofanya bidii, basi wewe utakuwa kazi ni kuongelea wenzako kwa ubaya. Hakuna lolote ambalo utalisema zuri kutoka mdomoni mwako, kwa sababu wale ambao ulikuwa nao sawa wamepiga hatua, wamesonga mbele. Ndio, iko wakati ambapo unaweza kuwa unatia bidii lakini siku yako haijafika. Basi hivyo wewe zingatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye anainua mtu mmoja baada ya mwingine. Mwingine anainuliwa akiwa yuko na miaka 18, mwingine anainuliwa akiwa yuko na miaka 30, mwingine atainuliwa anapofika miaka 50. Hata kijana Yesu Kristo baada ya miaka 12 alikuwa ashatawazwa, ameanza kuingia mahekaluni akifanya maajabu. Na cha ajabu zaidi, alistaafu na miaka chini ya 40. Alipofika miaka 30 hapo, basi ilikuwa yeye ashafanya karibu na yote aliyokuja kuyatimiza hapa duniani. Na hivyo basi akapata kustaafu, lakini alistaafu akiwa mwingi wa furaha ndani ya roho yake, kwa sababu alipata kutimiza kazi yote aliyokuja kufanya hapa chini duniani. Hivyo mpenzi msikilizaji, hata wewe yako majukumu ambao unafaa kufanya, na wakati wowote unafaa kujitayarisha na kukaa pale katika bandari ukisubiri. Usisubiri kuwa utaangukiwa na bahati yako ukiwa huko juu ya kitanda umelala. Amka mpenzi msikilizaji, nakusihi, bahati haitakuja ukiwa huko katika usingizi. Amka leo, anza kufanya bidii. Usipofanya hivyo, basi wewe utabaki kama wale wengine ambao kila wakati wanapoona mmoja akifaulu wanashangaa, wanaanza kusema kuwa yule basi siku hizi amekuwa mwizi, yule anapata mali ile kwa njia ambazo hazieleweki, ama amekuwa mshirikina, amekuwa katika hali ambazo si za kawaida. Hayo mambo utabaki nayo na utabaki kusononeka na kuumia moyo siku zote. Ondokea hayo, tia bidii, amka mapema, tia bidii, ungana na wenzako, tia bidii kila chochote kile kinakuja mbele yako, na uachane na usingizi na uachane na zile vijana wanaziita base, ama katika vile vikao ambavyo havina maana. Kuna vikao vingine ni vya kwenda tu pale kuongea, kupiga domo na kuliwazana na kuongea, ni kama ambaye kuwa Mwenyezi Mungu amewasahau. Mwenyezi Mungu hajakusahau. Anza leo kutia bidii, anza leo kujishughulisha, bahati yako itakuja. Unaweza hata kufika miaka 70 na hapo ndipo maisha yako yakaanza. Wako marais ambao wamepata kutawazishwa kuwa marais wakiwa na miaka 40, wengine hata miaka 30 tunajua. Na wako wale ambao wamepata urais wakiwa na miaka 70. Hivyo ni kusema nini? Ni kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko na muda ambaye amekupangia kuwa utafika kiwango fulani ama utafika mahali fulani. Lakini lazima uwe pia wewe unaonyesha jitihada, unatia bidii. Wakati unatia bidii, naye Mwenyezi Mungu anatuma malaika, wanakuja wanakusongeza mbele. Hakuna njia nyingine isipokuwa kutia bidii, na utajipata umefika pale ambapo umepangiwa kufika. Kilele kiko mwisho wakati umeenda kwa Baba. Lakini ukiwa hapa duniani, kila siku bado tunakwea mlima, tunapanda, tunajishughulisha kupanda mlima, tunatafuta nguvu za kupanda mlima. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, tia bidii, wacha uzembe. Hivyo ni kusema basi, mpenzi msikilizaji, wacha uzembe hata wewe. Gonga like hapo ama weka comment. Na vile vile kama umejipata katika kanda hii na haujajiandikisha, chukua fursa hii kusubscribe. Hivyo basi utakuwa pia wewe ni mshiriki katika idhaa hii, na kila wakati unapotia bidii kuangusha kanda mpya, basi wewe pia utakuwa bahati na kupata kanda hizo pindi zinapotoka. Karibu sana, asante. Wakati mwingine utapata kalameni ama banati katia bidii kabisa na anaanza kunawiri ama anaanza kuinuka, vile unapata wale wazembe wanaanza kusema, ah, mwacheni, sasa hivi ataanguka, sasa hivi tu anajifanya amesonga, amepata, ataanguka, yule ametoa mali yale. Hizo ni story ama hayo ni maneno yanayoongelewa na wazembe. Wakati mtu anatia bidii, Na Mwenyezi Mungu ameamua kumbariki, huwezi kuzuia. Utasema yote, lakini naye atazidi kusonga mbele na wewe utazidi kubaki pale pale, kwa sababu unajaribu kupingana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Mtu huweka bidii, alafu Mungu ndiye huwa huja akamuinua zaidi. Kwa hivyo, mpenzi msikilizaji, wakati unapoona mtu anatia bidii, wewe chako ni kuiga mfano na kumuulizia ama kushiriki na yeye, ili wakati anapobarikiwa nawe pia upate baraka zile, upate kubarikiwa, ili upate kuinuka. Wanapoinuliwa wengine, nawe pia uombe usipitwe, ili muinuke nyote pamoja. Hivyo ndivyo inavyostahili haswa sisi binadamu, na pia vile vile sisi kama Waafrika na pia kama Wakristo ama Waislamu, sote tunatakiwa tu tuzingatie kutia bidii kwa lolote lile tunalofanya. Asante sana.